Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video mbalimbali zikionyesha Watanzania, maelfu ya Watanzania waliojitokeza kumpokea Harmonize akitoka Marekani, jambo ambalo limewapelekea mashabiki wengi kuandika maoni yao, akiwemo Kalima Story alikuja akasema kwamba historia imeandikwa, watu wameandamana kumpokea Harmonize kwa mahaba walionayo kwa star huyu wa mziki aliyeshinda tuzo tatu huko Marekani. Kiukweli historia imeandikwa, Harmonize amefunga mitaa, Harmonize amefunga mitaa mbalimbali, amepita pale Kariakoo, shughuli zote zilisimama kumpisha yeye apite, jambo ambalo mashabiki wengi wameandika maoni yao. Hebu tutazame picha, video mbalimbali ambazo zinamhusu Harmonize na mashabiki zake.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, waandishi wa habari, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeongoza Watanzania kuja kumpokea msanii wetu, msanii nguli ameleta heshima kubwa kwa taifa la Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta salamu nyingi na pongezi nyingi kwako Harmonize. Basi waandishi, endeleeni na interview, tuendelee na safari.
Harmonize.
Shukran sana. Kabla najua tuna maswali mengi, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kabla ya yote ningependa tu niseme asante sana, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, lakini pia nipeleke pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu, na nimwambie tu kwamba sisi vijana wake na tuko hapa kumpigania na tuko hapa kuipigania taifa letu, tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu tunaoweza, tutumie vipaji vyetu, nguvu yetu, akili yetu, ukiambatanisha na support yenu ambayo mnatupatia kuhakikisha kwamba taifa hili linapata heshima na tunapeleka sanaa mbali zaidi. Lakini pia za kipekee ziende kwa Baraza la Sanaa tena, waziri, naibu waziri na katibu na BASATA kwa kuendelea kutusimamia, kutuongoza hapa tunapokosea, kutukosoa na kutuambia bwana piteni, hii ndio misingi sahihi. Kiukweli wapo kipao cha mbele sana, nawashukuru sana. Na za mwisho kabisa ziende kwa media, vyombo vya habari pamoja na mashabiki wote kwa ujumla kwa kuendelea kutunga mkono, kusimama nasi katika kila hatua na kutufanya tunafika hapa tunapofikia. Kwa mimi nawashukuru sana na wote walionipigia kura na hata wale ambao hawakupata bahati ya kunipigia kura, lakini huu ushindi na kwetu wote sisi wote wa Tanzania, na hizi awadi zote ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa mimi nawashukuru sana.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema tuzo alizochukua Harmonize ni za kawaida sana, anashangilia sana. Pengine wengine wamepata tuzo kubwa zaidi. Watu kama hawa, neno lolote kutoka kwako Harmonize?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake, unajua, na kila mtu anazungumza kile anachohisi ni sahihi kuzungumza, na hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuongea anachojisikia. Kwa mimi kwa upande wangu nazijua hizi award, nazijua zina thamani gani, lakini hata nyinyi waandishi wa habari ingekuwa ni tuzo za kawaida msingekuwepo hapa, mnajua thamani yake na ndio maana mko hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kuzuia mtu asiongee kitu. Kwa hiyo mtu anachokiongea na kile kitu ambacho anahisi kwamba ni sawa, kwa hiyo ni sawa tu, all good.
Fikiria umeweza kutazama video hizo Harmonize, Konde Boy Mjeshi, akifunga mitaa. Jeshi ni msanii bora Afrika. Huyu hapa aliandika maoni yake akaweka emoji za fire. Ona kijiji hiki afunga mitaa Kariakoo. Nipo nasoma magazeti hapa, vipi? Ametisha au wananipanga hawa jamaa? Akaweka emoji za kucheka. Harmonize mmoja kati ya wasanii bora sana kutoka Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naungana na huyo pimbi tu, namwangalia huyo pimbi tu anavyolukaluka hapo. Lakini bodaboda kishasema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba de ameupiga mwingi Jeshi. Jeshi kweli ndo msanii namba 1 Tanzania. Wow, Jeshi Harmonize, Konde Boy Mjeshi ndo msanii namba 1 Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema nyie trendi yetu atuache nayo jani, tuna msanii mpya jamani, mbona anakuja kutuharibia? Lakini huyu hapa ako kafupi jamani, kana mbwembwe, lakini huyu ndio msanii bora nchini Tanzania. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.